Kwa majina naitwa Judith Gosbert, nina umri wa miaka 21, ninatokea mtaa wa Kigala, wilaya Ilemela, jijini Mwanza. Nina elimu ya kidato cha 4. Kabla ya kujiunga na huu mradi wa Msichana ni Tai kupitia shirika la Mikono Yetu, nilikuwa tegemezi, kwa maana kwamba nilikuwa sina kazi ya kufanya. Baada ya hapo nilipokea taarifa kutoka kwa rafiki yangu kuwa kuna shirika la Mikono Yetu linalohusika na mradi wa kumwezesha msichana kufikia ndoto zake. Na nilipofika pale kulikuwa na mafunzo ya ushonaji, kulikuwa na mafunzo ya upishi, kulikuwa na uandishi wa habari, na kwangu mimi nilichagua ushonaji ambayo ndio ilikuwa ndoto yangu. Na pia mradi wa Msichana ni Tai umenisaidia mimi kupata mafunzo ya ushonaji, lakini pia umenijengea mimi uwezo wa kujiamini. Mafanikio niliyoyapata baada ya kujiunga na mradi huu, kwanza nimeweza kujiajiri na pia nimeweza kupata cherehani kutoka katika mradi huu wa Msichana ni Tai, lakini pia nimeweza kufungua biashara nyingine ambayo ninauza vitenge, kanga na vifaa vya ushonaji. Cherehani hiyo niliyoipata kutoka katika mradi wa Msichana ni Tai imenisaidia kuweza kupata fedha ambayo fedha hiyo ninaitumia wakati mwingine kwa matumizi yangu binafsi, lakini pia nina uwezo wa kuitumia katika kuongezea mtaji wa biashara yangu. Mimi nilianza na mtaji wa 80,000 kwa kulipia kodi na kununua bidhaa zilizomo dukani kwao. Familia na jamii kwa sasa wananichukulia kama msichana ambaye nina uwezo wa kusimama na kutoa mawazo, nina uwezo wa kuchangia hoja katika familia, nina uwezo pia wa kusikilizwa. Kutokana na sasa hivi mimi sio tegemezi tena. Ninawashauri wasichana mnaonitizama kwa sasa, msiwe tegemezi, mjiunge na mradi huu wa Msichana ni Tai ili muweze kutimiza ndoto zenu, lakini pia muweze kujikwamua kimahitaji. Kwa miaka 3 ijayo najiona kuja kuwa binti ambaye ni mshonaji mzuri na mkubwa katika jamii na dunia pia, lakini pia najiona kuja kuwa na duka kubwa la kuuza vitenge, lakini pia vifaa vya ushonaji. Msichana ni tai na sio kuku, kunjua mbawa zako uruke juu.